E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuwajibu wale wote ambao walikuwa wanajiuliza kwamba hivi Mama Dangote wakina Juma Lokole ni nani zake? Wakina Uchebe ni nani zake? Wakina Mashalavu ni nani zake? Mpaka kila siku hapo kwake kula chakula cha pamoja. Juma Lokole bwana akaweza kupost hapa video akiwa kwanza anapiga push up kuonesha kwamba siku hiyo ya jana ni kula mwanzo mwisho. Unaona bwana, siku ya jana hiyo ni kula mwanzo mwisho, anapiga push up kabla ya kula. Chakula kimeshawekwa kipo hapo kwa ajili ya kupigwa lakini Juma Lokole anajiandaa kwanza kwa mazoezi. Juma Lokole akaja akasema, yani nilikuwa nimelala leo nitabebwa. Yakaja akasema pia kwamba Juma una shepu. Yakaja akasema kwamba push up za nini sasa? Yakaja akasema pia kwamba ila Juma Lokole hapo ilipoanguka. Yakaja akasema kwamba wangapi wanawaza ninachokiwaza mimi, kwa sababu kwamba mbona kama tajiri kakaa kinyonge. Yakaja akasema kwamba Uchebe ana mambo kama kwamba Uchebe ana macho kama vidonda. Yakaja akasema kwamba kwani Mashalavu hana kwao. So Juma Lokole pia amekuja tena kuposti video nyingine wakiwa wanapata, alafu akaja akasema wao ni watoto wa Mama Dangote. Jumapili njema alikuwa anawatakia mashabiki zake. Yakaja akasema Uchebe anapenda sana kula kwa watu, hivyo amewahi hata kuwakaribisha kwake, au tumwachie Mungu. Yakaja akasema kwamba sasa ndo vitonge gani hivyo Juma Lokole. Yakaja akasema sipendagi kula hivyo. Yakaja akasema kwamba kwa nini kwani hawa hawana makwao. Anasema kwamba ugeni gani wa kila siku jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi mnajuaga kama kuna watu hawana riziki kuanzia asubuhi mpaka jioni, kisha nyinyi mnaona sawa tu kushow off mnavyoishi. Yakaja akasema hivi Juma Lokole, una kwako kweli au ndo unalalaga unakoenda kupiga umbea? Yakaja akasema kwa hiyo Juma Lokole wewe ndo mweke kwamba kwa hiyo Juma Lokole wewe ndo mweke nyama unajiwekea vidali, wengine unawawekea mbavu. Yakaja akasema Uchebe hajawahi kudoji kwenye msosi. Anasema kwamba sasa kama anapenda misosi kwa nini alikuwa anamdunda Shishi Baby? Yakaja akasema kwamba unaanzaje kumfundisha Uchebe michezo, kwamba unaanza kumfundisha Uchebe michezo yenu. Yakaja akasema asante Mungu, nilikuwa nawaza ugali wangu nitakula na nini, lakini hii video inanisaidia, Bwana ni mwema. Yakaja akasema baba yangu ilikuwa ni muda ilikuwa muda wa kula, ukikaa huo mkao aliokaa Mama Dangote anakushtukiza na bonge la mbao mgongoni. Anasema kwamba yani kula lazima ukae kama Mashalavu alivyokaa mpaka leo, na uzee wangu huu na ubonge wangu nilionao, nikikaa chini lazima nikae staili ya Mashalavu, japo ni kibonge haswa. Unaona bwana, so Mashalavu ilivyokaa hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa inaruhusiwa, lakini alivyokaa Mama Dangote kuweka mkono chini hairuhusiwi. Nadhani ni familia nyingi by the way, naonaga hivyo. Yakaja akasema pia kwamba Masha tokea Chambwe na Gigy Money na Mange Kimambi, popo mbili kavuka mto, popo mbili kavuka mto. Siku hizi anakula bata sana kwa kina Dangote hadi na mtamani. Yakaja akasema jamani, Juma Lokole, huyo ndugu yako Esma Platnumz mbona anakula na pete zimejaa mkononi, sio vizuri. Bora angetumia kijiko kulia chakula. Yakaja akasema kwamba he jamani, mbona huyu Esma Platnumz kawa mzuri hivi, au ni mimi na tamaa zangu za kimwili? Kwa sababu kwamba mwambie ale kwa kijiko asile kwa mkono wa kushoto hata kama kaumia. Yakaja akasema kwamba nyumba nzuri chakula kinaizi. Eti nyumba nzuri chakula kinaizi. Jamani, chakula kinaizi wapi? Watu wanamsema sana Mashalavu, lakini pia wanamsema sana Esma kwamba bwana kulia kwa mkono wa kushoto sio poa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba sasa Juma Lokole si ungekaa tu kama Uchebe au ndo unaogopa Yakaja akasema kuna mtu anaona akapiga tonge kubwa hapo. Hajakwama kweli kumeza. Yakaja akasema da, siku hizi bwana kuna homa ya ini, ulaji wa pamoja sio rafiki kwa afya zetu, kwa sababu mtu analamba vidole vyake alafu anadumbukiza tena kwenye kisinia. Kwa sababu kwamba huu ndo Uislamu, kula kwa kutumia mkono kwa pamoja, ila wanawake kando, wanaume kando. Anasema ila sina hela ya mwanasheria mimi. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mtuoneshe na makwenu Juma Lokole. Anasema kwamba upikaji kwako kila siku kwamba kila siku huko kwa Mama Dangote, lini utamkaribisha Mama Dangote kwako? Yakaja akasema kwamba sikia pilau la design hiyo kwamba sikia pilau la design hiyo lisikie tu, unaweza toka hapo umeshindwa hata kuamka. Anasema kwamba ni tamu balaa liwe limekutana na mpishi we. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nimependa familia inavyoishi kwa upendo, kwa sababu kwamba familia ni wawili tu hapo, wengine wote ni machawa tu, kwani hamna ndugu zenu nyie? Ewe misomisondo amwepigaje hapo? Anasema kwamba nimekaa zangu pale. Yakaja akasema kwani Mashalavu na Uchebe Juma Lokole hamnaga kwenu jamani, kila siku mko kwa Mama Dangote. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila chakula cha wengi bwana ni raha jamani, naweza ukajikuta mmekula pipa. Yakaja akasema kwamba kila mtu anauficha chembe chembe kwamba kila mtu anauficha chembe chembe zinaingia kwa sinia. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, kwani Mama Dangote anakaa kwa mwanawe? Maana naona mara nyingi wanaposti wakiwa hapo kwa Diamond Platnumz. Bwana, weka comment yako hapo chini zitapita nao, lakini kwa wewe ambao bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.